Allah الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين Muhammad صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 17 mwezi wa Ramadhani mwaka wa 1439, katika darsa ya risala Fawaid Mustanbata min Qissati Luqman al-Hakim لفضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tulifikia alfaidatu السادسة والثلاثون، faida ya 36. Na faida hii imefungamana na aya ya bunayya innaha in taku mithqala habatin min khardalin fatakun fi sakhratin aw fi samawati aw fi al-ardi ya'ti biha Allah inna Allaha latifun khabir. Ya bunayya, ewe mwanangu, innaha in taku mithqala habatin min khardalin fatakun fi sakhratin aw fi samawati aw fi al-ardi ya'ti biha Allah, kikiwepo kitu cha uzito wa chembe ya khardali ndogo kikawa ndani ya jabali sakhra au ndani ya mbingu au ndani ya ardhi, basi Allah atakileta siku ya Kiyama. Inna Allaha latifun khabir, hakika Allah ni mjuzi wa yaliyofichika, mwenye habari za yote, subhanahu wa ta'ala. قال الشيخ عبد الرزاق حفظه الله تعالى: الفائدة 36: إحاطة علم الله جل وعلا وأنه لا يخفى عليه شيء في الأرض ولا في السماء. Kuenea kwa ilmu ya Allah jalla wa ala, na kuwa hakuna chochote kinachofichikamana na Allah subhanahu wa ta'ala, la katika hii ardhi wala mbinguni. Ya bunayya innaha in taku mithqala habatin min khardalin fatakun fi sakhratin aw fi samawati aw fi al-ardi ya'ti biha Allah inna Allaha latifun khabir. Allah ni mjuzi wa yaliyofichika, mwenye habari za mambo yote, subhanahu wa ta'ala. Alfaidatu السابعة والثلاثون: أثر الإيمان بأسماء الله وصفاته في صلاح العبد وزكاء أعماله. Athari inayopatikana kwa kuamini majina ya Allah subhanahu wa ta'ala na sifa zake katika kutengenea mja, kuwa mwema mja na amali zake kutakasika. Wa anna al-'abda kullama kana billahi a'raf kana minhu akhwaf, kuwa mja kila anavyomtambua na kumjua zaidi Allah subhanahu wa ta'ala huzidi kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, waliibadatihi atlabu, kamwona zaidi akaribia katika yale ambayo Allah ameamrisha na kufanya ibada kwa bidii sana. Wa an ma'siyatihi ab'ad, na yuko mbali kabisa na kumaasi Allah subhanahu wa ta'ala. وقد تكرر تذكير لقمان بأسماء Allah وصفاته. Na ukitizama katika hii sura utakuta kuwa Luqman alikuwa akikariri sana katika nyasia alizokuwa akimpa mtoto wake, akikariri majina na sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, kama katika hii aya. Alfaidatu thaminatu wathalathun ahamiyatu tarbiyati alabna ala muraqabati Allah, umuhimu wa kuwalea watoto katika kuwa na muraqaba, kujua kuwa aonekana na Allah subhanahu wa ta'ala. فإذا قلت لابنك مثلا لا تفعل كذا فلا تجعله يراقبك أنت. Kwa mfano ukimwambia mwanawe jambo fulani ili usilifanye, usimfanye yule mtoto iwe muraqaba ni wewe, akuchunga wewe peke yako, kuwa baba yangu akiniona nisifanye, bimaana nikiwa peke yangu naweza kufanya. Usifanye hivyo. Wa innama wajjihu au wajjih muraqabata Allah fi a'malihi, usawa ni uelekeze kule kumuona kwake Allah subhanahu wa ta'ala katika vitendo vyake, kuwa Allah akuona. Faqul lahu mathalan ya bunayya salli wabta'id 'anil haram, kwa mfano mwambie mwanangu swali, kaa mbali na haram, lianna Allah yaraka ويطلع عليك ولا تخفى alayhi minka khafiya, sababu Allah yukuona subhanahu wa ta'ala, na Allah subhanahu wa ta'ala hakuna chochote ambacho wakifanya chafichika na yeye, bali vyote aviona. Wa innaka law taf'alu ya bunayya khata'an saghiran walau kana hadha al-khata' fi dakhil sakhratin samma أو في السماء أو في أعماق الأرض سيأتي به Allah يوم القيامة. Umwambie mwanawe hivi, tizama lile kosa unalolifanya, ile dhambi unaoifanya, ikiwa ndani ya jabali lile gumu au mbinguni au ndani ya vina vya ardhi, Allah subhanahu wa ta'ala siku ya kiyama lile kosa atalileta mbele yako, utaliona. Fantabihi ya bunayya, amwambie chunga mwanangu, waraqibillah jalla wa ala, na uwe na muraqaba, ujue kuwa Allah yukuona kule uliko. Wama a'zama nafa hadha fi tarbiyati al-abna, manufaa makubwa yaliyoje ndani ya malezi kama haya katika kuwalea watoto. Alfaidatu at-tasi'atu wath-thalathun inna al-wazna yawm al-qiyamah bimathaqili adh-dharr, uzani siku ya kiyama ni kwa uzito wa mfano wa mdudu chungu, bimaana usidharau amali, kwa sababu vinavyopimwa vitapimwa hata vikiwa vidogo kiasi cha mdudu chungu. Faman ya'mal mithqala dharratin khayran yarah wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yarah. وهذا مأخوذ من قوله تعالى إنها إن تك مثقال حبة من خردل، hata ikawa ni mfano wa tembe ndogo ya khardal utaikuta mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. الفائدة الأربعون أن المظالم لا تضيع وإن قلت. Dhulma Haipotei unapomdhulumu mwenzako, hata ikiwa ni ndogo kiasi gani. Haijuzu kudhulumu. Wa kullu madhlamatin sayu'ta biha yawm al-qiyamah hatta wa in kanat amran qalilan wa shay'an yasiran, na kila dhulma italetwa siku ya Kiyama, hata ikiwa ni jambo dogo, kitu sahali wakiona. ولهذا قال بعض المفسرين في معنى إنها إن تك مثقال حبة من خردل، يعني المظلمة لو كانت صغيرة جدا يأتي بها Allah جل وعلا. Kwa sababu hiyo baadhi ya wafasiri sema innaha in taku mithqala habatin min khardalin, wasema kinachokusudiwa hapa ni dhulma, hata ikiwa ndogo sana Allah ataileta siku ya Kiyama. Alfaidatu alhadiyatu wal arba'un al-imanu bismi llahi al-latif wal-khabir, kuamini majina mawili ya Allah subhanahu wa ta'ala. La kwanza ni al-latif na la pili al-khabir. Wa huma ismani takarrara wuruduhuma mujtami'aini fi iddati ayatin min al-Qur'an al-Karim. Na haya majina mawili yamekariri kuja katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala kwa pamoja katika aya kadhaa katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Wasmu al-khabir yarji'u fi madlulihi ila al-ilm bil umuri al-khafiyyati allati hiya fi ghayati al-lutfi was-sighar. Na tukizungumzia al-khabir, yarejea maana yake katika ujuzi aliyokuwa nao Allah subhanahu wa ta'ala juu ya yale mambo yaliyofichika sana, allati hiya fi ghayati al-lutfi was-sighar, madogo sana Allah yajua subhanahu wa ta'ala. Wa fi ghayati al-khafa, mambo yaliyofichika yakafika upeo wa kufichika Allah yajua. Wa min babin aula wa ahra ilmuhu bidh-dhawahiri wal-jaliyat, ikiwa hayo yajua basi min babi aula yale ambayo yako wazi ayajua zaidi, bali yote ni sawa mbele yake, yote ni sawa mbele yake subhanahu wa ta'ala. Sawa'un minkum man asarra alqawla au jahara bihi, mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala yote ni sawa. Ya'lamu sirra wa akhfa. Wa amma ismu al-latif falahu ma'nayan, ama ismu al-latif lina maana mbili. Ahaduhuma bimaana al-khabir, mojawapo katika maana ni al-khabir, yani al-latif bimaana al-khabir, mjuzi aliye na habari ya mambo. والمعنى الثاني الذي يوصل إلى عباده وأوليائه مصالحهم بلطفه وإحسانه من طرق لا يشعرون بها. Na maana ya pili ni al-latif ni yule anayefikisha kwa waja wake na vipenzi vyake maslahi yao kwa upole na wema wake, kwa njia ambazo hajaziwaza yule kipenzi chake katika waja wake. Kwa hivyo al-latif yaweza kubeba maana al-khabir, na kadhalika yaweza kubeba maana yule anayefikisha kwa waja wake maslahi yao kwa njia ambazo hawakuzitarajia. Faida inayofuata yafungamana na aya ya bunayya aqimis salah, ya bunayya aqimis salah, ewe mwanangu shika sala, wa'mur bil ma'rufi wanha 'anil munkar, na amrisha mema na kataza maovu, wasbir ala ma asabak Na subiri kwa yanayokupata. Inna dhalika min azmi al-umur, hayo ni katika mambo ya kuazimiwa, ni katika mambo ya kuazimiwa. Mwambie mwanangu, mwambie mwanawe, zihifadhi swala, amrisha kila wema, kataza kila ubaya, na stahamili kwa shida zinazokusibu. Sababu hayo mambo ambayo na kuamrisha katika kuyafanya yahitaji himma, yahitaji himma ya kuyashikilia mambo kama haya. قال الفائدة الثانية والأربعون مكانة الصلاة وأهمية إقامتها وتنشئة الصغار على المحافظة عليها. Cheo kikubwa cha sala na umuhimu wa kusimamisha sala na kuwalea watoto katika kudumu katika ibada ya swala. فالصلاة من أعظم الواجبات وأجل الفرائض التي افترضها Allah على عباده. Sala ni miongoni mwa mambo makubwa aliyoyafaradhisha Allah subhanahu wa ta'ala kwa waja wake. Wa hiya imadu ddin wa akadu arkanihi ba'da shahadatayn. Na sala ni nguzo ya dini, bali ni nguzo iliyotiliwa mkazo zaidi baada ya shahada mbili. Wa hiya silatu baina al-'abdi wa rabbih, na ndiyo mafungamano baina ya mja na Mola wake. Wa hiya awwalu ma yuhasabu alayhi al-'abdu yawm al-qiyamah, na swala ndiyo amali ya kwanza ambayo atahesabiwa nayo mja siku ya Kiyama. Fa in salahat salaha sairu amalihi, ikiwa swala itapita na kutengenea ikapita vizuri, basi amali zilizobakia zitapita vizuri. Wa idha fasadat fasada sairu amalihi, wa idha fasadat fasada sairu amalihi, na ikiwa sala itaharibika basi amali zote zilizobakia pia zitaharibika. Wa hiya alfariqatu baina almuslimi walkafir, na sala ndiyo inaopambanua baina ya muislamu na kafiri. Alahdu alladhi bainana wa bainahum as-salah, faman tarakaha faqad kafara. Faiqamatuha imanun wa idha'atuha kufrun wa tughyan. Kuisimamisha sala ni iman, na kuipoteza sala ni kufur na ni kutupa mipaka. Fala dina liman la salata lahu, asiyekuwa na sala hana dini. Wala hadha fi lislam liman taraka as-sala, hana sehemu katika Uislamu anayewacha sala. Man hafadha alaiha kanat lahu nuran fi qalbihi wa wajhihi wa qabrihi wa hashrihi, mwenye kudumu katika ibada ya swala akawa aitekeleze ile swala inavyotakikana, basi itakuwa ni nuru kwa moyo wake, uso wake, kaburi lake, na siku atakapofufuliwa siku ya Kiyama. Wa kanat lahu najatan yawm alqiyama, ndio kuokoka kwake siku ya Kiyama. Wa hushira ma'a alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin, na atafufuliwa pamoja na wale ambao Allah amewaneemesha katika manabii na wakweli na mashahidi na watu wema. Wa hasuna ulaika rafiqa, ikiwa uko pamoja na hao basi ni wabora kabisa wa kuwa pamoja nao, ni wabora kabisa kusuhubiana na wao. Waman lam yuhafidh alaiha, na yeyote ambaye hata hifadhi sala yake kwa kudumu kuitekeleza ile swala, lam yakul lahu nurun wala burhanun wala najatun yawm alqiyama, hawezi kuwa na nuru wala mtu kama huyu hawi na hujja mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa kitendo alichokifanya, wala hataokoka siku ya Kiyama. Wa hushira ma'a Fir'auna wa Hamana wa Qaruna wa Ubay ibn Khalaf wal iyadhu billah. Kuna usalama gani mtu akifufuliwa na Firaun? Na hii ni katika hujja kubwa za wale wanaosema kuwa tariku sala ni kafir, sababu ikiwa mtu atafufuliwa na Firaun na Haman na Qarun na Ubay ibn Khalaf, Hapa hakuna usalama. Yani ndio kundi la wale wenye kuacha swala. Kundi la wenye kuacha swala ni kuwa pamoja na Firaun, kuwa pamoja na Haman, wa alaykum salam, kuwa pamoja na Qarun, kuwa pamoja na Ubay ibn Khalaf. Hao wote ni sanadidul kufr, wale mabwana katika ukafiri. Nasallallahu alafia wassalama. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيكم.